Fundisha kuhusu secret of happy relationships, siri ya mahusiano yenye furaha. Nifundishe vitu ambavyo kila mmoja wetu anatakiwa kuvifanya ili kuwe na furaha kwenye mahusiano yetu. Kila mahusiano yenye furaha, every happiness in every relationship inasababishwa na wale walioko kwenye hao mahusiano. Amani utakayokuwa nayo kwenye mahusiano ya aina yoyote uliomo, furaha utakayokuwa nayo kwenye mahusiano ulio nayo inategemea unavyoweka kwenye hayo mahusiano wewe mwenyewe. What you put in the relationship determine what you'll get from the relationship. Unachokiweka kwenye mahusiano ya aina yoyote ulionayo na mtu fulani na watu fulani inategemea wewe ulichokifanya au ulichokibeba kwenye hayo mahusiano. Kwa leo mimi nafundisha siri za mahusiano yenye furaha na yenye amani. Ni vitu gani ambavyo kila mmoja wetu anatakiwa kufanya ili uwe na mahusiano yenye amani, yenye furaha na yatakayokupa faida, kwa sababu kuna faida ambazo tunazipata kwenye mahusiano yetu na watu mbalimbali. Lakini inabidi ujiulize, kwa nini niko kwenye baadhi ya mahusiano na ni kama vile sioni faida yoyote? Leo nitakufundisha aina ya mahusiano itakayokupa faida kwanza, na pia nini unachotakiwa ukifanya ili uwe chanzo cha furaha na amani kwenye mahusiano ulionayo. Na kabla sijaenda kwenye huu ujumbe, kwanza nataka niseme hivi. Wengi wetu tukiambiwa kuhusu semina ya mahusiano, kinachokuja kwenye akili yetu ni mahusiano ya kimapenzi na wanandoa. Ndio hicho tunachofikiria walio wengi, si ndio jamani? Lakini watu tunashindwa kuelewa kwamba tofauti tu na mahusiano ya kimapenzi au mahusiano ya wanandoa, kuna aina nyingi za mahusiano ambazo mtu anatakiwa ajue nini cha kufanya manage mahusiano ya aina yoyote katika maisha yako. Kwa sababu katika familia kuna mahusiano ya watoto na wazazi, kazini kuna mahusiano ya wafanyakazi wenzako, kuna mahusiano ya wewe na majirani zako. Kwa hiyo mahusiano in general sio tu kwa wanandoa au kwa wapenzi. Mahusiano inabidi tuelewe kwamba kama wanadamu tuliumbwa na network ambayo inatuzunguka ya watu mbalimbali, ambao hawa watu wanatulazimisha au tunalazimika kuwa sehemu ya mahusiano na watu wengine ambao sio tu wenzi wetu wa ndoa au wapenzi wetu. Na ndio maana nataka nianze kwa kusema hivi, message yangu kitu cha kwanza nataka nianze kwa kujibu hili swali. Kwa nini mahusiano ni muhimu? Why is relationship so important? Kwa nini mahusiano ni ya muhimu katika maisha? Andiko la Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18. Na andiko lingine nitawapa ni andiko la Mhubiri sura ya 4 mstari wa 9 hadi 12. Hilo andiko la Mwanzo 2:18 linaongelea pale ambapo Mungu alisema na sio vizuri mwanaume awe peke yake. It is not good for a man to be alone. Kwa nini mahusiano ni muhimu? Ndio swali la kwanza nataka kujibu. Andiko la pili ni Mhubiri 4 sura ya 9 mstari wa 12. Inasema wawili, two are better than one. So why relationships are so important? Because we need to understand why God initiated relationships. Kitu cha kwanza, kwa nini Mahusiano ni muhimu. Kitu cha kwanza, mahusiano ni njia ambayo Mungu alitengeneza ili tuishi vema. Mawasiliano ni mfumo ambao Mungu alitengeneza ili tuishi vema. Maana Biblia kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18, Biblia inasema sio vema mwanaume aishi peke yake. Sio vema. It is not good. Mahusiano kulingana na Mungu, Mungu alitengeneza mahusiano ili tuwe na uwezo wa kuishi vema. Hicho ndo kitu cha kwanza. Kwa nini Mungu alianzisha mahusiano? Lengo la Mungu kuinitiate mahusiano ni nini? Lengo lake kubwa la kwanza, ili tuweze kuishi vema. Mungu mwenyewe alisema haiwezekani mwanaume kuwa peke yake. It is not good. Sio vema. It is not good
Sio vema
for a man to be alone.
kwa mwanaume kuwa peke yake.
So if God himself knew that it is not good for a man to be alone, it's because it is not good.
Kama Mungu alijua ya kwamba sio vizuri kwa mwanaume kuwa mwenyewe, basi sio vizuri.
So the reason number one of initiating relationship in God's context is to make sure that we live good.
Sababu ya msingi ya Mungu kuleta mahusiano ni ili sisi tuishi vizuri.
Amen. And you will understand through this message
Na utaelewa kupitia ujumbe huu,
that there is nothing that you can do as a person being alone.
hamna kitu ambacho unaweza kufanya peke yako ukiwa mwenyewe.
In God's context of starting relationship,
Kwa mtazamo wa Mungu wa kuanzisha mahusiano,
God knew very well
Mungu alijua
there is nothing that you can do as a human being being alone. There is nothing.
hamna kitu unaweza ukafanya peke yako wewe kama mwanadamu pekee.
That's why I want to elaborate, I want to clarify why you shouldn't base on love and marriage relationship alone, because God started with the initiation of a relationship having something in his mind.
Na ndio kwa maana nisingependa ufikirie tu kuhusu mahusiano ya kimapenzi au ya ndoa, lakini ufikirie kwamba Mungu alileta mahusiano yakiwa ya aina tofauti tofauti ili sisi tuweze kufanya vitu kwa pamoja.
Amen. So reason number one, kwa nini mahusiano ni muhimu kwanza? Neno nzima la mahusiano kwa nini ni muhimu? Cha kwanza, Mungu, kulingana na Mungu, mahusiano ni ya muhimu kwa sababu hauwezi ukafanya chochote kwenye haya maisha bila kuwa kwenye mahusiano na watu wengine. Na ndio maana wakati anamuumba Adamu, Mungu alimaliza kila kitu, alitengeneza, aliumba kila kitu, akafika kwa mwanaume. Baada ya kuumba mwanaume, na naelewa, nataka muelewe hivi kwa Kiingereza, sehemu yoyote ambayo Mungu kwa Kiingereza ukisema it is not good for a man, ile man inamaanisha vitu viwili. Sehemu yoyote ambayo Biblia inasema kuhusu mwanaume au wanadamu, anytime you see God referring to someone in the Bible as a man,
Wakati wote ukimwona Mungu akizungumza kuhusu mtu katika Biblia,
inamaanisha vitu viwili. Huwa inamaanisha mwanaume kama mwanaume, sex ya mwanaume, na huwa inamaanisha pia mwanadamu. Kwa hiyo ikiwa inamaanisha na watu wote, wanadamu wote, ikiwemo wanaume na wanawake. Kwa hiyo ninaposema Mungu alisema sio vizuri mwanaume awe peke yake, pia inabidi uelewe huyo mwanaume pale inamaanisha wanadamu wote. Pia maana huwa inasimama kama mwanaume kama mwanaume, na pia huwa inasimama kama wanadamu wote, ikiwemo mchanganyiko wa mwanaume na mwanamke. Sasa kitu cha kwanza nilichokisema, kwa nini mahusiano ni muhimu, ni kwa sababu mahusiano ndo channel ambayo Mungu aliona inaweza ikatufanya tuwe tunaishi vema hapa duniani. Bila mahusiano hauwezi ukaishi vema kulingana na Mungu kwenye kitabu cha Genesis sura ya 2 mstari wa 12. Mungu alisema sio vema mwanaume kuwa peke yake.